Habari ndugu msikilizaji wa chaneli yako pendwa ya Gasto Online TV. Leo tungependa kujifunza namna ya kupata mkopo kwa kutumia app ya katika simu yako ambayo unaweza ukaidownload katika Play Store na ukapata mkopo wako. App hiyo tunaenda kujifunza leo katika Gasto Online TV. Kwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yako pendwa. Asante kwa wewe mwenye unafuatilia chaneli yetu na Mungu akuzidishie. Kwa leo tutaenda kujifunza namna ya kupata mkopo kwa njia ya smartphone yetu. Leo moja kwa moja tutaenda kujifunza kupata mkopo kwa kutumia akaunti ambayo, yani app ambayo inaitwa Branch. App yetu ya leo bwana inaitwa Branch. Hii hapa. Hii app inakuwezesha kupata mkopo kwa njia ya smartphone yako na kwa kutumia namba ya simu ya Voda au Tigo. Kwa moja kwa moja tunaenda kufungua app yetu ya Branch. Ni lazima uwashe data yako alafu uwashe na location, lengo na mazumuni ili isome data yako vizuri. Kwa moja kwa moja tutaenda kufungua app yetu ambayo inaitwa Branch kama jinsi unavyoona. Naifungua hivi. App yetu inaitwa Branch. Hii inakuwezesha wewe kupata mkopo nafuu kabisa, na ukilipa kwa wakati kiwango chako kinazidi kuongezeka. Kama nilivyokuambia, hii ni channel yako pendwa ya Gasto Online TV. Kwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Kwa moja kwa moja ndo kama jinsi unavyoiona hii app imefunguka kama hivi. Kwa hiyo wewe ukijisajili tayari moja kwa moja utakuja sehemu ambayo imeandikwa mkopo. Ukiweka kwa lugha ya Kiswahili hapa palipoandikwa mkopo, kama jinsi unavyoona, anasema elezesha kidole na kugusa ili kuchagua kiwango cha mkopo. Kuna 40,000, kuna 30,000, kuna 20,000, kuna 10,000. Kwa moja kwa moja hivi ni viwango vya mkopo ambavyo mimi nina uwezo wa kukopa katika akaunti yangu ya Branch. Kwa hiyo ukishafungua akaunti yako sawa, utaweza kupata mkopo kwa njia ya kupitia simu yako kama jinsi unavyoona hapa, kiwango jinsi nilivyokuonyesha, kiwango kama ndio jinsi unavyokiona hapo. Kwa hiyo moja kwa moja wakikuwekea kiwango chako kuanzia 5,000 mpaka 10,000, basi anza kuchagua kiasi kidogo. Ukianza 5,000 watakupa, ila ukianza 10,000 watakupa. Kwa hiyo anza 5,000, ukilipa utakuja 10,000, hivyo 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 hivyo. Ila ukianza kiwango cha juu atakuwa anakataa. Na ukiona umeweka, yani umechagua mfano 10,000 ama 5,000, wamesema jaribu ndani ya siku 7, subiria tena hizo ndani ya siku 7, ukijaribu mkopo wako utakubali. Kwa moja kwa moja sisi tunaenda kuchukua mkopo hapa, tuangalie je, leo kiwango chetu ni kiasi gani? Tunaenda kuchukua 30,000. Sawa, 30,000 ukimenya hapo utamenya neno endelea. Ukimenya neno endelea shilingi 30,000 utamenya kimshale chagua masharti ya mkopo, utamenya mshale uliotazama chini. Kuna siku 31 na siku 62, utaweka siku 62, yani miezi miwili, nitalipa 40,400. Kwa moja kwa moja nikichagua miezi miwili nitamenya neno endelea kama jinsi unavyoona hapa. Namba yangu ya simu hii hapo, utamenya kitufe kilichoandikwa tuma maombi, utatuma maombi yako kama jinsi unavyoona. Sawa, italeta hivi. Anasema thank you to apply for loan. Kwa kawaida tunashughulikia maombi ndani ya masaa 24 hadi 48. Anasema samahani, sasa hatuwezi kukupa mkopo kwa sasa hivi, tafadhali jaribu tena katika siku 7. Kwa hiyo leo mkopo wetu umegoma, kwa hiyo tutajaribu tena ndani ya siku 7. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yako pendwa ya Gasto Online TV. Asante sana.